Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Ardhi Mohamed Swazuri atasalia rumande hadi Jumanne wiki ijayo, ambapo mahakama itaamua iwapo yeye na washukiwa wenzake wataachiliwa kwa dhamana.
Wakiwa mbele ya hakimu mkuu Lawrence Mugambi, Swazuri na washukiwa wengine 19 wamekanusha mashtaka ya kuhusika na ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 109 za umma, mbali na utumizi mbaya wa mamlaka.
Washukiwa hao na wengine wanne ambao wanasakwa na polisi wanadaiwa kuidhinisha malipo ya fedha hizo kama fidia kwa kampuni ya MS Tornado ili ujenzi wa barabara mbili kuu uendelee Mombasa. Hakimu Mkuu Mugambi ameagiza wazuiliwe hadi wiki ijayo kufuatia ombi la upande wa mashtaka unaotaka muda wa kukamilisha uchunguzi.
For the court to consider this matter exhaustively, considering that it has other matters which it has not been able to deal with. It will adjourn this decision on this ruling to Tuesday, 23rd April 2019 at 2:30 p.m.